Ni nani klabu bora hapa?
Nafikiri ubora kuna vigezo vya msingi, na ubora maana yake ni accumulative, ni kitu ambacho unakikusanya kutokana na muda unavyozidi kwenda. Kwenye siku za karibuni ukienda kwenye rank za CAF inaonekana Simba yupo nafikiri kwenye nafasi ya 9 ya ubora na Yanga yuko nafasi ya 20, ameshuka mpaka nafasi ya 22 20. Kwa hiyo obviously kwa maana ya ubora kwenye viwango vya CAF Simba wako bora.
Ni nini tatizo ambalo linawakwamisha hapo ili washindwe kufika huko kwenye hatua ya nusu finali hadi finali?
Nafikiri ni kuwa na kikosi ambacho kiko finyu, ambacho hakiwezi kukidhi matarajio ya nusu fainali au fainali.
Jean Baleke, wakina Clatous Chota Chama wanaonekana ni bora, Saido Ntibazonkiza. Ni sehemu ipi ambayo unahisi wanatakiwa wafanye mabadiliko kwa ukubwa ili kuhakikisha kwenye kati zingine wanafanya bora?
Nafikiri kwa maana ya kwenye ligi yetu hao unaowataja maana yake wanaweza kupatia kila kitu unachokihitaji kwenye ligi ya ndani. Kwa hao ambao tuliowataja, beki mmoja wakati ambaye atakuwa ana kitu cha zaidi kuliko kile ambacho anacho Inonga. Tunafahamu Inonga ni miongoni mwa beki bora. Sasa akipata beki mwingine ambaye atakuwa na quality kidogo ambaye inazidi Inonga akaweza kushirikiana naye, maana yake tayari unakuwa umefunga kwenye hilo eneo la ulinzi wa kati. Ukisema nyingine kwenye kiungo cha ulinzi lazima wapate kiungo mmoja ambaye atakuwa na sifa ambazo zinafanana kati ya sifa ambazo anazo Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti.
Yes, miongoni mwa wachambuzi bora ambao husikika na kutazama, basi Dominic Salamba huwezi kuliacha kulitaja jina lake. Nipo naye hapa kwanza kuyahitaji yale ya kimichezo ambayo yamejili na yanatarajiwa kujili huko mbele. Ikumbuke kwamba mwakilishi mmoja wa Tanzania katika michuano ya kimataifa Dar es Salaam Africans kaipata tiketi ya kwenda nusu fainali. Simba Sports Club yeye alikwama katika robo fainali ya CAF Champions League. Nipo na Dominic Salamba. Kubwa zaidi nitaka kujua ni nani mwakilishi bora katika hawa wote, lakini pia nataka kujua Young Africans wafanye nini na Simba Sports Club kwa nyakati zingine wafanye nini ili wakawe wawakilishi bora huko mbele. Sheikh, uhali gani?
Namshukuru Mungu.
Bwana, mambo yanaenda.
Tuko salama, tunashukuru, siku zinakwenda kama kawaida.
Dominic bwana, katika siku chache zilizopita Yanga walipata tiketi ya kwenda katika hatua ya nusu fainali kwenye kombe la shirikisho. Simba wakaenda wakakwama katika hatua ya robo fainali kwenye kombe la Champions League. Kwanza tuanze kwa Simba. Simba kwenye misimu ya karibuni wamekuwa kufika robo fainali sio story kwao. Watu sasa wanataka kujua ni nini tatizo ambalo linawakwamisha hapo ili washindwe kufika huko kwenye hatua ya nusu fainali hadi fainali.
Nafikiri kitu cha kwanza lazima kwanza tuanze kuwapongeza kwa kile ambacho wamekuwa wakikifanya, kwa sababu ukiangalia ni hatua ambayo wanakuwa wanapiga katika misimu hii mitano sita, wameweza kufanikiwa kuingia robo finali. Hii itakuwa ni mara ya 4 wanaingia, lakini kwa bahati mbaya zote mara 4 wameshindwa kuvuka kwenda hatua ya nusu finali. Na ukiangalia katika mara hizo, mara 3 klabu bingwa, mara 1 kwenye kombe la shirikisho. Kwa hiyo kwa kuangalia katika misimu mitano sita, maana yake kuna hatua ambazo walikuwa wanazipiga pengine kupambania kuweza kuingia kwenye hatua ya nusu finali na pengine kuelekea finali. Lakini changamoto ambayo inakwenda kuwakuta, mimi binafsi nikiangalia, nafikiri ni kuwa na kikosi ambacho kiko finyu, ambacho hakiwezi kukidhi matarajio ya nusu finali au finali. Kwa saizi no doubt Simba ndio bora kwa mujibu wa vigezo vya CAF, kwa maana kwamba wapo kwenye top 10 ya timu bora barani Afrika. Kwa sababu kama unaweza kufanikiwa kuingia mara 4 mfululizo na zote bado wanashindwa qualify, kwa maana wanashindwa kutumia vema uwanja wa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia, ukitoa mechi ya TP Mazembe ambayo nyumbani walitoka sare bila kufungana, mechi ya pili wakaenda wakafunga goli 4-1. Mechi nyingine zote tatu zilizopita zote nyumbani waliweza kushinda. Mechi ya Kaizer walishinda magoli 3, lakini away wakaruhusu magoli 4. Kwenye mechi ya Orlando Pirates nyumbani walishinda goli 1, away wakashinda wakafunga goli 1. Na mechi ya mwisho ya juzi ya Wydad bado wameruhusu goli 1 ugenini, nyumbani wakapata goli 1. Kwa hiyo nagundua kwamba kama wangekuwa na kikosi ambacho kinaweza kupambana kupata matokeo ya nje ya nyumbani, maana yake ilikuwa nafasi nzuri ya kuweza kuendelea, kwa sababu katika mechi zote hizo 4 hawakufanya vibaya katika uwanja nyumbani. Lakini kwa sababu kikosi chao nafikiri kimefika hatua, kimefikia kutoa kwenye kile cha mwisho ambacho wako nacho. Na kama unavyoelewa kwamba hii michuano unavyoanza kwenye hatua 32, kwenye 16, kadri timu zinazidi kupungua, maana yake ndo zinajitenga na kubakia na zile timu ngumu. Sasa kwa hiyo unapata kufika kwenye hatua ya nusu fainali au kwenda fainali, ni lazima uweze kuangalia Wydad, uangalie Raja Casablanca, uangalie Mamelodi Sundowns, uangalie Ahly na timu nyingine. Je, vikosi ambavyo wako navyo, wewe kwa kikosi chako ambacho unacho unaweza kucompete? Je, ile quality ya wachezaji ambao wako nao na wewe kwa kwako wanafanana? Ukifika kwenye hiyo level ndipo unakuwa na nafasi ya kuweza kuona kama pengine unaweza kwenda compete na kuingia kwenye zile level. Lakini kinyume na hapo unaweza ukapita, lakini inakuwa ni kama ni bahati, sio kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia.
Watu wanazungumza kwani hii hoja ya kusema kwamba Simba kikosi chao kimetumika muda mrefu, lakini kuna maingizo mapya ambayo yameingia kama kina Jean Baleke, wakina Clatous Chota Chama wanaonekana ni bora, Saido Ntibazonkiza. Ni sehemu ipi ambayo unahisi wanatakiwa wafanye mabadiliko kwa ukubwa ili kuhakikisha kwenye kati zingine wanafanya bora?
Nafikiri kwa maana ya kwenye ligi yetu hao unaowataja maana yake wanaweza kupatia kila kitu unachokihitaji kwenye ligi ya ndani. Kwa hao ambao tuliowataja kwamba wanakidhi, na ndio maana Simba imekuwa ikiwania ubingwa, ikichukua ubingwa katika ligi za ndani hapa, ikifika finali kombe la FA na michuano mingine, kwa sababu ni wachezaji ambao wana quality kubwa ukikompare na wale ambao wana compete nao. Lakini ukiwachukua wao, ukienda kwenye level sasa nusu finali, level za Ahly, za Mamelodi, unagundua bado kuna kitu kinapungua. Kuna kitu kinapungua, na ndio ambacho takiwa wao waweze kuangalia ili uweze kufanikiwa kwenye hizo level. Usiangalie ushindani wako kati yako na Yanga na Azam pengine, lazima uangalie wale ambao unakwenda kupambana nao katika hizo ngazi ambao unategemea kwenda kukutana nao. Kwenye kila mwaka unaweza kumkuta Mamelodi yuko pale, ukamkuta Ahly, ukamkuta Wydad, ukaja kumkuta Raja Casablanca. Ni watu ambao kwenye hii michuano ndio kama sehemu yao ambayo ya kujidai. Kwa hiyo lazima uweze kuangalia, lakini kwa binafsi nikiwaangalia hao wote katika michuano ya ndani wanaweza kupatia kitu kile kimataifa, ni lazima waongeze quality nyingine tofauti na hawa ambao wako nao, ili pengine wawe na uwigo mpana wa kuweza kupambana na kufikia mafanikio ambayo Watanzania wengi wamekuwa wakiyatarajia.
Simba wanahitaji wachezaji wangapi kufanya mabadiliko kwenye kikosi chao ili kuhakikisha baadhi wanatoka ili waende kuwafanya Simba wafike katika hatua nusu finali hadi finali?
Mimi ukiniuliza nitakwambia wachezaji wanne wakubwa, yaani wachezaji wanne wakubwa, kwa maana beki mmoja wakati ambaye atakuwa ana kitu cha zaidi kuliko kile ambacho anacho Inonga. Tunafahamu Inonga ni miongoni mwa beki bora. Sasa akipata beki mwingine ambaye atakuwa na quality kidogo ambaye inazidi Inonga akaweza kushirikiana naye, maana tayari unakuwa umefunga kwenye hilo eneo la ulinzi wa kati. Sehemu nyingine kwenye kiungo cha ulinzi lazima wapate kiungo mmoja ambaye atakuwa na sifa ambazo zinafanana kati ya sifa ambazo anazo Mzamiru Yassin pamoja na Kanuti. Apatikane mtu ambaye ana sifa zote mbili kwa wakati mmoja, hata kama atakuwa na accuracy 100%, lakini awe kwenye ubora huo ninaokuambia hapo. Lakini bado sehemu nyingine ushambuliaji, wanahitaji kupata mshambuliaji mmoja ambaye anaweza kuhusika katika kushambulia, lakini pia akahusika kwenye kuisaidia timu kwenye kulinda, lakini pia wakapata na winga mmoja wa kisasa. Nafikiri katika maeneo hayo wakifanikisha, wanaweza kuongeza kitu ambacho kitawafanya pengine waweze kufikia hizo hatua za nusu finali, finali na pengine hata kuweza kuchukua ubingwa pia, kwa sababu ukiangalia kwa maana ya experience wise wanayo tayari, wameshaingia, wana watu ambao wana vitu vingi, watu kama kina Shomari Kapombe, kina Mohamed Hussein, wakina Chama, na watu ambao wamecheza muda mrefu, wanaijua hii michuano. Kwa hiyo wanatakiwa waongezewe kitu cha ziada, wakija kuchanganya na kile ambacho wanacho, watakuwa na kitu kikubwa ambacho kitawafanya pengine wafikie kwenye hatua za nusu finali na baadaye finali.
Domi, umekaa kwa muda mrefu kwenye mpira wa Tanzania na umeushuhudia mpira wa Afrika kwa ukubwa wake. Unavyodhani ni timu ipi ya Tanzania ambayo inatakiwa kujitathmini labda mara moja mara mbili mbele ili kutuletea kombe la Afrika? Yaani ni nani ambaye anaweza akawa ana sababu nyingi za kuwa na sababu za kuwa wa kwanza kuleta kombe la Afrika kati ya Champions League ama kombe la shirikisho kwenye wao wawili Simba na Yanga?
Kama ukisema kwenye Champions League na kombe la shirikisho, tayari Yanga yuko hatua moja mbele. Tayari yupo kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo katika swala zima la mahesabu au kwenye uwiano wa namba au kwenye probabilities, kwenye uwezekano, maana yake Yanga ana nafasi kubwa kwa kipindi, kwa sababu tayari kafika hatua moja mbele ambayo Simba hakufanikiwa kufika kwenye miaka karibuni. Kwa hiyo Yanga tayari wako nusu finali, wanahitaji mguu mmoja tu zaidi kufika finali, na finali waga inakopoa inaga mwenyewe ndio itaweza kutokea. Kwa hiyo mpaka sasa hizi maana yake ambaye ana sababu, ambaye anakaribia, maana yake ni klabu ya Yanga. Lakini ukizungumzia kwa jumla yake wote wawili, ukiangalia Simba ana experience ya kutosha, ni miongoni mwa timu kubwa, timu bora, anaingia kwenye top 10, amekuwa akifanya vizuri na hasa matumizi ya uwanja wake nyumbani, lakini kwa siku za karibuni ameendelea kupata matokeo hata nje ya Tanzania anaweza kushinda. Kwa hiyo wote nikiwaangalia Simba na Yanga wakiamua kuongeza nguvu na hasa wakaboresha vikosi vyao. Kwa siku za karibuni tumeweza kuona wamejitahidi kwa hata usajili ambao wanaofanya. Zamani tulikuwa tunashuhudia Simba na Yanga wakisajili watu ambao wanakuja kumalizia mpira wao. Ilikuwa sio rahisi kuona watu kama kina Kanuti, wakina Sako, watu kama kina Ziki wakija Tanzania kwenye hizi timu. Walikuwa wanakuja watu ambao wanakwenda miaka 30 na kuendelea. Lakini hii hatua ambayo wameweza kuianza, maana yake wanaanza kuwa serious kwenye uwekezaji. Ukiangalia kile ambacho wanakifanya Mohamed Dewji kwa upande wa GSM, wamekuja wameongeza nguvu kwenye hizi timu. Unaweza kuona saizi hali za kiuchumi, tulikuwa tumezoea kuona malalamiko kwenye hizi timu mara kwa mara, hakuna mishahara, timu zinashindwa kusafiri wakati mwingine mpaka michango. Lakini siku za karibuni umeweza kuona ambavyo wanaandaa kambi zao, Wanakaa maeneo mazuri, lakini bila kusahau mabenchi ya ufundi yamekuwa ni makubwa kwa ukubwa wake na watu ambao ni wataalamu. Kwa hiyo taratibu tunaanza kupiga hatua, na hasa ukizingatia hiki ambacho wamekifanya Simba na Yanga kuweza kuchange mifumo yao ya uwekezaji kutoka kwenye mifumo ya wanachama kuja kwenye mifumo ya mabadiliko. Simba washaingia tayari, wana mwekezaji Mohamed Dewji Mo yuko pale, amewekeza kwa asilimia 49, Simba kwa na 51. Yanga tunaweza kuona kuna mchakato unaendelea, unafikia mwisho na kwenda kwenye mabadiliko. Tumeweza kuona uongozi wao mpya kina Engineer Said Hersi Said. Kwa hiyo haya yote yanafanyika, maana yake kwenye siku za karibuni wakiongeza nguvu, wakafungua milango, wakapata wawekezaji wa nguvu, wakaja wakawekeza, wakawa na nguvu ya kiuchumi, pengine kwenda kushuhudia Simba na Yanga zikiwa ni miongoni mwa timu kubwa barani Afrika. Sababu si kitu kigeni. Leo unazungumzia kama Misri timu zaidi ya moja zinakuwa zinatawala soka la Afrika. Ukienda huko Morocco unazungumzia Wydad Raja wote wanatawala. Kwa hiyo sisi Simba na Yanga ikifika hatua waweza katu wanapishana, msimu kachukua Simba, msimu mwingine akachukua Yanga kwenye michuano ya whether iwe klabu bingwa au kombe la shirikisho.
Yes, ni Dominic Salamba, tunapiga stori za kimichezo ambazo zimejili na zinazotarajiwa kujili. Mimi naitwa Golden Boy, endelea kuungana nasi. Domi, kuna hoja za msingi ambazo zinajadiliwa ili kuleta chachu kwenye mpira wa Tanzania. Miongoni mwa hoja hizo ni kutaka kutambua ni klabu ipi bora katika misimu ya hivi karibuni ama kwenye huu muongo mmoja ambaye pengine ni fundisho kwa vilabu vingine ambavyo vipo kwenye madaraja ya chini ama vinaitazama katika mpira wa Tanzania. Kati ya Simba pamoja na Young Africans. Yanga wamefika nusu finali kwenye shirikisho ambako ni mara ya kwanza mwakilishi wetu anafika huko. Simba Sports Club kwenye misimu ya karibuni kafika sana robo finali. Ni nani klabu bora hapa?
Nafikiri ubora kuna vigezo vya msingi, na ubora maana yake ni accumulative, ni kitu ambacho unakikusanya kutokana na muda unavyozidi kwenda. Kwenye siku za karibuni ukienda kwenye rank za CAF inaonekana Simba yupo nafika kwenye nafasi ya 9 ya ubora na Yanga yuko nafasi ya 20, ameshuka mpaka nafasi ya 22 20. Kwa hiyo obviously kwa maana ya ubora kwenye viwango vya CAF Simba wako bora. Mafanikio yao wanapata kwa sababu wamekuwa wakipiga hatua za kuelekea kwenye mafanikio mwaka hadi mwaka. Kama tunavyozungumza ndani ya misimu 6 au 7 unafanikiwa kuingia robo finali mara 4. Sio kitu kirahisi. Michuano ya Afrika ni michuano migumu sana ambayo zinakutana timu kubwa. Na unapozungumzia robo finali unazungumzia timu 8 ambazo ziko bora kwa maana kwa upande wa bara la Afrika. Kwa hiyo kuingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, maana yake Simba wako vizuri, wako bora na hiyo record umeendelea kuishikilia. Kwa hiyo kwa saizi hakuna kingine cha kuzungumza isipokuwa Simba kafanikiwa, amekuwa yuko bora kwenye hatua zake. Lakini Yanga nendo ameanza kuja, unaweza kuona katika msimu huu kama atafanikiwa kufika hatua ya fainali ya kombe la shirikisho, maana yake anaanza akasogea kuingia mpaka kwenye nafasi ya 10 kwa mujibu wa zile pointi ambazo atakuwa amezikusanya. Kwa hiyo iko ndio kikubwa, na kama msimu unaokuja kama tena watafanikiwa kufika robo, kufikia nusu. Kwa hiyo wakiendelea kufanya vizuri, wakipiga hatua katika misimu minne, misimu mitano, ndio wanaweza kufikia hiki ambacho Simba ameweza kukifanya. Lakini kwa saizi no doubt Simba ndio bora kwa mujibu wa vigezo vya CAF, kwa maana kwamba wapo kwenye top 10 ya timu bora barani Afrika.
Yes, mimi naitwa Golden Boy kama nilivyokueleza hapo awali. Nyuma ya kamera alikuwepo ni Director Alon. Nilikuwa na Dominic Salamba miongoni mwa wachambuzi nguli na pendwa katika mpira wa miguu Tanzania pamoja na michezo mingine. Tulikuwa tukipiga story mbalimbali huku mitaa ya Temeke. Hadi wakati mwingine, hii ni Bona TV. Cha msingi zaidi ni kusubscribe, kushare na kucomment kwa yote unayopata katika channel yetu ya YouTube ya Bona TV. Ni nani club bora hapa?
Nafikiri ubora kuna vigezo vya msingi, na ubora maana yake ni accumulative, ni kitu ambacho unakikusanya kutokana na muda unavyozidi kwenda. Kwenye siku za karibuni ukienda kwenye rank za CAF inaonekana Simba yupo nafika kwenye nafasi ya 9 ya ubora na Yanga yuko nafasi ya 20, ameshuka mpaka nafasi ya 22 20. Kwa hiyo obviously kwa maana ya ubora kwenye viwango vya CAF Simba wako bora.